Uliwezaje kupenya wakati ameokoka? Uliwezaje kupenya wakati ameokoka? Eh? Ulipenyaje kwenye sikio?
Jicho livyomcheza, aliogopa.
Aliingiwa na hofu.
Ndio, alisali, akasali, akasali, aliozani kitu kibaya kingetokea.
Eh.
Kwa hiyo alisali, lakini anaogopa.
Alikuwa anasali akiwa na hofu. Na nani alikuwa anasababisha jicho licheze? Eh?
Si.
Kwa hiyo lilikuwa linacheza ili kumtia hofu.
Ndio.
Makaposata remekete zinarudi eti.
Masikio
Eh? Narudisha hizo pesa. Zirudi. Eh? Zinarudi. Zinarudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes. Yes. Zinarudi sasa.
Zikirudi mume wake si atamwamini Mungu? Wewe unafikiri yule mwanaume anamwamini Mungu?
Leo
Anafanya tu kwa kuwa mke wake anajitahidi, lakini hamwamini Mungu.
leo ili mjue ya kwamba yuko Mungu mbinguni, hizo pesa zirudi. Nasema hizo pesa zirudi.
Hapana.
Nawasha moto kwenye hizo pesa.
Hapana, we yule baba akimwamini Mungu atamtumikia na hela zake na mali zake.
Nikapo. Yes. Yes, ni wakati ishara na miujiza zitasababisha watu wamwamini Mungu. Narudisha.
Wewe.
Yes. Hiyo pesa iliyoibiwa kwenye muamala
Moyo wa ibada utainuka kwa yule baba.
zirudi.
Moyo wa ibada, moyo wa ibada.
Nasema zirudi. Mokoposa kata. Muujiza utendeke. Nguvu za Mungu zipite. Malaika rudisha hizo pesa. Unazijua zilipo. Rudisha. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Nikapoko sakata. Narejesha, narejesha, narejesha.
Na ufahamu wake kwenye biashara.
Na sikio. Yes.
Oria masirio, oria masirio, moria sari ndio bobo.
Ufahamu uliotekwa kupitia sikio, kupitia maneno. 1, 2, 3, out kwa jina la Yesu. Nafungua ufahamu wake sasa kwa damu ya Yesu. Akili yake irudi anapokuwa kwenye biashara, ufahamu wake ukae sawa sawa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Sari, ori misi,
Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Marejesho, marejesho, nimesema marejesho, marejesho.
oh masa, ndio, oria masi, ori sirio kari sirio, oria maria serio bobo, oria masi, si, sirio, sario bo.
Rudisha, rudisha kila mlichokiiba, rudisha. Atatatatatatatata.
Oh, moria nasirio bo, oh, morini sario bobo.
Atatatatatatatata. Niko pokos. Nisa kamoko. Moto pite, moto pite, moto pite. Rudisha. Wanarudisha, wanarudisha.
Chukua, chukua, chukua.
Leta. Ilikuwa shingapi? Ilikuwa shingapi mliochukua?
Tunachukuaga nyingi tu.
Kwa hiyo ni kawaida yenu.
Sasa huyu amejua leo.
Kwa hiyo amegundua leo. Lakini ni kawaida yenu kuchukua
Tumeshachukua nyingi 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 nyingi, tumekula nyingi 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 nyingi, sio hiyo turi,
kwa kumpumbaza akili. Mara nyingi mnachukua.
nyingi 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 nyingi.
Sasa haturudishi hiyo tu.
Oh, yes.
Narudisha zote mlizowahi chukua.
Oh, yes.
Si mlichukua kiroho, na sisi tunarudisha kiroho.
Oh.
Zije.
Mama, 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 mama,
Nasema rudisha. Anza kurudisha. Malaika choma. Malaika choma. Yes. Mosatanasa. Zepepeketinisa. Zombromosata. Robromondorobokota. Rudisha pesa ya mwanamke. Nasema rudisha hiyo pesa. Rudisha hiyo pesa. Chuma ulete kwenye miamala. Yes. Mpaka
Tunaungua mikono
hiyo simu mnayotumia. Yes, napita mpaka kwenye mtandao.
tatizo lake na huruma.
Ni sakati.
Oh, eti anasaidia watu
Nokopoko. Akisaidia watu inamwathiri nini?
wewe.
Nguvu za Mungu zipite. Nguvu za Mungu zipite. Nguvu za Mungu zipite. Nguvu za Mungu zipite. Nampa macho ya rohoni kuanzia sasa.
Oh, na ile 2000 yake, na ile 2000 yake we
Aone kila kitu. Ni samakati. Ilifanyaje?
Ilifanywaje?
Si nilimdanganya na mgonjwa nimchukulie chai.
Ehe.
Tulipoipeleka.
Mlipeleka wapi? Mlipeleka wapi?
Unacheza na sisi, hatuna huruma, hatuna roho ya Ukristo.
Yes. Popote ilipopelekwa hiyo 2000 mauti nikamosata zikotanika. Yes.
Damu yake itamwagika.
Damu yake itamwagika.
Hatutaki Ukristo hapa, hatutaki Ukristo hapa, hatutaki Ukristo.
Ni Samantha huyu aliyechukua 2000, awe shehe awe mganga, nokoposakata, awe nabii, nasema moto pite. Hiyo madhabahu iliyobeba hiyo 2000, moto pite, moto pite, moto pite. Hicho mtakachokifanya ndio kitokee kwenu. Tunabadilisha, tunabadilisha, nabadilisha, nabadilisha, nabadilisha. Ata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 . Yes. Moko pokotanazi rebremekete nikata dono moko. Leo ni marejesho day. Chochote mlichowahi kuiba kupitia haya maisha kirudi, kirudi, kirudi.
Akili, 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 kibali.
Mmezifanyaje akili? Mmeifanyaje akili? Mmechukua makapoto, vinarejeshwa, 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 vinarejeshwa.
Arias, Oria Masai, Ori si.
Rakapokotanika takatatata. Kwa namna ile ile mlivyochukua vinarudi.
Oria Nasi.
Mokotanasa. Yes, yes. Malaika pita, chukua hicho kibali, akili yake irudi, ufahamu wake urejee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Be free. Nikamosa kata hataonewa tena katika jina la Yesu. Robokopokosa, kila kitu kinarudi, neema zake zote zinarudi katika jina la Yesu. Asante Bwana mabwana, asante Bwana. Katika
Nyota, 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 nyota
imepelekwa wapi?
Tunafanyia biashara zetu. Wewe unajua sisi hatupendi Wakristo wafanikiwe. Nyota yake tunaizika. Rio kasi rio baba rio noria kasi rio rio nariasa rio nasi rio baba.
Ulichukuaje nyota yake? Ulichukuaje nyota yake?
Mungu atatukuzwa Wakristo wakifanikiwa. Sio biashara ifanyike na Mkristo ikafanikiwa, hatutaki. Oria masirio baba ori kisirio boria darie oria maria kasirio turia maria kasirio bo oria kisirio
Nyota zirudi, nyota irudi, nasema nyota zirudi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
ori
Yeyote aliyechukua rakapoko sekita robokotete, yeyote aliyechukua, yeyote aliyechukua nakapoko sakata.
sirio bo oria nasirio aria rio bo bori sirio oria oria sa oria naria Allah.
Kila mtu afanikiwe kwa haki, kila mtu afanikiwe kwa haki. Nakapoko sete, nyota zilizochukua noboko nikapoko nikapoko nisatono nisatonoza zepemekete nikata ropokote nikapata rabramandorobosata zepemekita.
Nyie Wakristo, hapana, hapana. Rias. Rias. Oria. Sirio. Ria.
Yes, yes, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite.
Ori. Si. Achanganyikiwe. Achanganyikiwe.
Nikapokos rikapokosakata, narejesha ufahamu wake, narejesha akili yake, narejesha ufahamu wake, narejesha akili yake, narejesha ufahamu wake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achanganyikiwe. Ori. Akasi. Si. Yes. Yes.
Nikapokosakata, akapandwe popote na akafanikiwe kwa damu ya Yesu. Hakuna nguvu itakayomshinda Jehova Shama, Jesus. Amen. Kwa jina la Yesu. Moto unawaka wapi?
Moto, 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 wanateketeza hili joka, hili joka linakuwa, hili joka linakuwa,
Moto unawaka wapi? Rimokopokotanike nizamato nikamokoposi ribokopokotanika. Yes, huyo binti alikuja kufanya nini?
linakuwa.
Huyo binti alikuja kufanya nini?
Jamani, moto, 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 yani mngeona moto umewaka unamteketeza huyo joka. Na hili joka, hili joka, hili joka, hili joka, kwa nini linawaka moto?
Ni zamani tonomokosi nisakapokosi
Mbona naliona linawaka moto, linawaka moto, linawaka, linahangaika, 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 oh, hey, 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 umefanya nini sasa?
nikapokosi ratanakapokosi ribokopokosakati nizamakapokos. Tunachochea huu moto mara saba. Yes, ni zamanto limemeza utajiri wa watu.
Umefanya nini sasa?
Ni zamanta tene mika nikapokota ripokosokote nikati ni zamanto tono mokopokose nikapokosekete nikapoko
nini? Oh, nyoka anaungua sasa, tutafanyaje? Mbona anaungua nyoka? Huyu joka ameungua sasa, itakuwaje? Itakuwaje? Huko ndiko tunakopelekaga sadaka zetu ili mambo yetu yafanikiwe.
maka.
Sasa anaungua, sasa anaungua, itakuwaje? Sasa anaungua, anaungua, anaungua.
Ni joka wa ukoo.
Huyu ni wa mchawi, wa mganga, nyoka wa mganga anaungua sasa, nyoka wa mganga anaungua sasa.
Mganga yupi huyo?
Yaani huyu mganga ndiko tunakopelekaga sadaka ili aendelee kukamata nyota ya huyu mtu.
Ni zamani.
Sasa nyoka anaungua. Jamani, itakuwaje? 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 Nyoka anaungua sasa, nyoka anaungua, itakuwaje?
Nikapokose nikamosa nikapokosakatata nizamanto tono mokopokose zibatanika nikaramanto tono mokopokose
Itakuwa hii anakaribia kumalizika kabisa. Moto umetoka wapi? Huu moto umetoka wapi? Sasa moto umetoka wapi? Unamuunguza joka. Joka wetu anaungua sasa. Tukifika hapa tunakabidhi sadaka hapa, na tukitoka hapa huyu nyoka anatema sumu.
no mokopoko nikapoko nikapokate nikas
Tukitoka hapa mambo yetu yananyoka. Sasa anaungua, anaungua, anaungua.
nikapokosekete nikapokote
Joka linaungua, joka linaungua. Jamani, jamani, tutamfanyaje? Tutamfanyaje asiwake moto? Mbona anaendelea kuwaka moto? Tutamfanyaje? Hatuwezi hata kumsogelea, maana anaungua.
nikapokosakataniza zomokopokota nikapokota
Anaisha, anaisha jamani, anaisha.
nikapokosakata nizamakapokota nikapokota
Oh, anaisha, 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 anaisha. Oh, ni nani amefanya hivi? Ni nani? Ni nani huyo? Tukimkamata huyo aliyefanya hivi hana bahati.
omokopoko sakata robomokopoko sakata nikopoko sakata nakapoko sakata.
Tukimjua haonekani aliyotuma huu moto, mbona haonekani?
Yes, mokopoko sakata.
Tukimjua hana bahati.
Yes,
Mambo yetu yatakuwaje?
huo moto unaanza kuja kwenu sasa.
Yatakuwaje?
Yes, kila mshirikina aliyoshiriki kwa huyo joka, moto nenda. Yes, moto nenda, moto nenda. Tunapiga farasi na mpanda farasi.
Mtuache, mtusamee, mtusamee, msituchome.
Kila aliyechukua uchumi, kila aliyechukua neema, rudisha. Nasema rudisha, marejesho ni zamani tena ikipe marejesho
Hatuwezi tena, hatuwezi tena, hatuwezi tena, maana joka ameshaungua, joka ameshaungua jamani.
makapoko saka. Rudisha mlivyochukua, rudisha mlivyochuma.
Huyu nilimtuma aje achukue, maana nyota ilikuwa imesharudi, ilikuwa imesharudi. Nilimtuma aje amnyang'anye, na ndio maana nilikuwa akirudi tu nikaipeleka. Aliporudi tu nikaipeleka, lakini sasa ndo tayari nyoka anaungua. Sasa nyoka anaungua, nyoka ameungua, ndo ameisha, ameisha.
Umepeleka moto sasa. Nina masota nikapoka nizamaka.
Sasa ninasalenda tu, nasalenda tu, mnisamee, mnisamee.
Rejesha, rejesha, rejesha.
Sina mimi, nilipeleka kwa joka, nilipeleka kwa joka na joka ameungua, ameungua tu, ameungua, na mimi ninataka nini?
Nizamakapoko nokopoko sakata repepekete nikomokopoko nizamanta tonomokopoko. Yes, makapokos ripamokotas katika jina la Yesu. Yes.
Naomba nimepelekwa msituni kabisa, nikaona nyoka mkubwa anawaka moto.
Wakati tunaomba wewe ulikuwa ni ukawa unamuona wakati sisi tunaomba.
Yaani tuko hapa, nimeona kama vile nimehamishwa, nimefika eneo la msitu, naona nyoka mkubwa mweusi anawaka moto.
Si ndio huyo aliyekuwa anachukua alitumwa.
Na ule mtoto alitumwa kuchukua tena hiyo nyota.
Kinasema hivi, yaani siku yako ikianza, kile kidude kinakaa kwenye masikio, kinamwambia yule mtu kule, yule mwanaume, kikianza tu kuomba kinamwambia utakoma, kurupuka huko, kurupuka, kurupuka, toka nakuwa. Ananyanyuka anasema nakufa, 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 nakufa. Akisema hivyo sema naondoka kwangu, naondoka, naondoka sasa, naondoka nakwenda, niachieni. Anasema hivyo. Oh, sakasikia kuna hii nyingine, nyingine ni hii, nyingine ni huyu mwanamke anakuwa anaumwa, anaumwa, anaenda kwa waganga, akatumia dawa zile, akasema namkomesha huyu mke wake, yani hata kaa aende pale kulala.
Anaweka dawa huko, akiweka dawa huko, yule mwanaume akitumia anaenda kuumia sana. Alipoumia anatokwa na madamu mengi makubwa makubwa
Kamata
sana sana. Sikia kwingine kule kwa mama yake mkubwa, yule mama mkubwa na mwanaume yule ni mchawi sana, anataka niue. Anasema huyu mwanamke anaomba sana, anaswali swala tano kila siku, ananiumiza, nitamuua kwa jina la Yesu, atashindwa sana. Ni mama yake mkubwa na mwanaume sawa sawa, anakaa kule kwao, alikuwa ananitembelea.
Kwetu.
Unasema
Tumemchukuliwa kwetu, atabaki mwenyewe tu, ndio maana kawa mume mke mwingine.
mmemchukuaje? Mliomchukua ni nani?
Ni sisi
Nyinyi kina nani?
hutujui wewe, hutujui kabisa, hutujui.
Si ndio nataka niwajue. Eh?
Tumemtesa. Hakika yule mwanaume atakuwa na bahati sana, yule mwanaume atatajirika kupitia yeye. Hawezi, hawezi.
Kwa hiyo mmemchukua mwanaume.
Ili abaki peke yake, yule mwanaume asitajirike.
Sasa mnataka mkae na mwanaume maskini.
Oh.
Eh?
Tunataka kumwaibisha tu asalilike.
Aliyekamata paji lake la uso ni nani? Eh? Ni nani? Ni nani aliyekamata paji lake la uso kwenye ndoto? Eh?
Yule mwanamke, yule mwanamke, yule mwanamke.
Ambaye amemchukua mume wake. Na alikuwa anachukua nini kwenye paji lake la uso?
Nyota, nyota.
Na huu mkono wa kulia kwa nini unauma?
Anafanyia kazi.
Nani anayefanyia kazi? Eh? Nani anayefanyia kazi?
Acha mkono ni wa kwetu, acha mkono ni wa kwetu.
Eh? Yaani huu mkono ni wa kwenu. Yeye anaona anaumwa mkono, nyinyi mmebeba. Eh? Emekinamas. Ribromondoromosa. Atanama kondorobosit. Nasema leo. Leo mwanaume anarudi nyumbani. Makatata. Mwanamke amekata rufaa kwa Yesu. Nasema mwanaume anarudi nyumbani aitunze familia yake. Sawa. Na wewe uliyegusa kipaji cha uso kuchukua nyota, na mimi nagusa kipaji cha uso wake, nyota inarudi. Atatatatata. Atatatatata. Inarudi na hazina zake, inarudi na baraka zake. Na kapuko sakati ni zamani. Yes, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Yes, marejesho. Malaika, rudisha hiyo nyota na huu mkono mnaotumia kwenye kazi zenu kuanzia leo. Kuanzia leo maumivu yanakoma na mkono unatumiwa na mwenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na msimtese tena kwa damu ya Yesu. Yes. Mwambie na wewe ukawaacha. Eh? Wewe. Naye. Wamesema kwambie.
Hapana, tuambie sisi ni akina nani lakini.
Eh? Amwambie ni kina nani? Ila tu kwamba mpo mtasema. Ila kwamba ni kina nani hamtaki.
Hatusemi.
Sasa mimi nataka mseme.
Hapana,
Eh? Kwa kweli.
hatakiwi kujua.
Mimi napandisha centigrade za moto ili ajue ni nani.
Tumebakia kwa mtoto, tumebaki kwa mtoto.
Eh? Kwa mtoto. Mnafanya nini kwa mtoto?
Takia mzae.
Hamtaki amzae. Ndio maana mpo hapo kwa chini.
Ndio, ni mtu mkubwa.
Ni mtu mkubwa. Kwa mpendi watu wakubwa. Okay.
Anasema mbeba kuhani.
Amebeba kuhani. Kwa hiyo
Hatutaki.
ampendi makuhani.
Hapana.
Okay. Na hii mikono kwa nini nakupagaza?
Tumeshika uchumi.
Uchumi.
Sasa huyo mwenzangu alipokuwa anawatoa, kwa nini hamjatoka wengine?
Hapana, tumebakia sisi, wengine wametoka.
Wengine wametoka.
Tumekimbilia kiunoni na mikononi.
Mmekimbilia kiunoni na mikononi. Mwanzoni mlikuwa wapi?
Kote kote.
Kote kote. Kwa hiyo mkabana kona. Kwani mikononi moto haufiki?
Unafika.
Na hapo kwenye kiuno?
Unafika unaona.
Kwa nini mmechagua kukimbilia hayo maeneo?
Ambeba mtoto.
Eh?
Ambeba mtoto, watoto wake ni mtu wakubwa.
Aha. Mtu mkubwa. Kumbe nyinyi ndio mnazuia kuhani asizaliwe.
Na tunachukua damu yake.
Ah, damu ameniambia iko 7.
Ndivyo. Anapambana kweli, lakini haipandi.
Mnachukuaje hiyo damu?
Tunainyonya.
Mnainyonya kupitia nini?
Na sisi tunajua wenyewe.
Hebu niambieni.
Hatukuambii.
Na mniambie. Leo mtasema yote. Kwanza nyinyi ni kina nani? Nachoma, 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 nachoma.
Tuseme uwi. Hapana.
Kila eneo ndani ya mwili ni moto.
Tumechukua na kazi yake.
Na kazi yake alikuwa anafanya kazi gani?
Anatakiwa awe mwalimu lakini hapangiwi.
Apangiwe.
Amesenda Dar es Salaam hapati kazi.
Ah, ndio yule siku ile alisema na nipate kazi.
Huyo huyo Liliani ndio hapati kazi na amekuja na vyeti leo mupe ili apply.
Aliniambia okay. Sawa, nimemkumbuka. Yeah.
Ui.
Yaani pamoja na hali hii bado anataka kazi yake.
Anataka kazi yake Mungu alompa kipawa chake.
Yes. Wewe ni nani ambaye unazuia hivi?
Sisemi ni mtu wake wa karibu.
Mtu wake wa karibu.
Sikwambii
Mmekula pamoja naye.
ndio.
Lakini si unajua hata Yesu alikuwa na mtu wa karibu.
Hatutaki aolewe. Kwani ameolewa?
Hajaolewa.
Kwani ameolewa?
Sasa ujauzito umetoka wapi?
Kwa nini ameolewa?
Ah, kwa nini ameolewa?
Hatujataka aolewe sisi kama dadake.
Hamkutaka aolewe.
Dadake kaolewa naye ameolewa kwa nini?
Kwa hiyo inawakera sana. Ongeza sauti basi kidogo, si unajua tuna rekodi.
Tunataka akae nyumbani kwao, afanye kazi za wazazi wake, awasaidie kwa sababu anaona huruma sana wazazi wake.
Ongeza sauti.
Uwi nangwa.
Kwa hiyo kuonea huruma wazazi ni kosa. Wewe umesema ni mtu wake wa karibu.
Sikwambii ni nani kwa kweli, sisemi mimi.
Ni nani? Naongeza moto mimi.
Uwi naungua, sisemi.
Haya, wewe ni nani? Nachoma tena moto zaidi. Wewe ni nani?
Uwi na sikwambii.
Nasema malaika kamata zaidi hapo. Aha, wewe ni nani?
Sisemi.
Naongeza tena kifinyo.
Uwi naungua, uwi tumboni, tumboni, tumboni.
Yes, nasema teketee.
Nimemkamata mtoto mimi.
Umemkamata. We ni nani?
Sikwambii.
Usemi. Naongeza moto tena. Yes, yes, yes.
Moto.
Unaitwa nani?
Sisemi.
Usemi. Naongeza moto tena.
Nilimkamata kwanza ikiwa shuleni.
Tangu shuleni inaonekana mmetoka naye mbali sana. Ehe. Shuleni mlisoma naye au
Tulisoma naye.
mlisoma naye?
Alikuwa na akili sana Liliana.
Okay. Kwa hiyo mlikuwa darasa moja.
Alafu rafiki yake wa karibu.
Okay. Karibu na kudanasa. Ehe, umeshaniambia mlikuwa darasa moja.
Hapana. Nilienda kwa mganga, kwa nini alifaulu, mimi nikafeli.
Okay.
Ndio, alikuwa rafiki yangu sana, tunakula wote, tunalala wote.
Wa karibu. Okay. Taratibu naanza kukufahamu. Kwa mganga ulipeleka nini?
Ndio, sikwambii, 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 Asajile, sikwambii.
Eh? Uniambie. Sasa sina haja nawe. Naenda moja kwa moja kwa mganga. Yes, uko ulikoenda.
Hapana.
Haya, mganga njoo hapa. Mganga njoo hapa.
Sijui, sijui.
Eh? We mganga njoo hapa. Eh? Si anagoma kukutaja, nimetokezea mwenyewe hapa. Mganga, ulichukua nini? Eh?
Ng'ombe ndio.
Ng'ombe. Alikupaje ng'ombe mtu kama? Eh?
Wao ni Wamasai na mang'ombe wengi.
Okay. Kabila lake nishampata. Wamesoma naye na ni kabila moja. Alileta ng'ombe.
Ndio huyu naungua.
Ukafanya nini na huyo ng'ombe?
Nikatoa sadaka, nikasema Lilian asipate kazi.
Mm. Mm. Mm.
Uiye Mungu wangu.
Kwa hiyo ndio mlichokisema, Lilian asipate kazi.
Akiapply apati.
Mhm.
Ni nani aliyekuletea huyo ng'ombe?
Sanga. Anaitwa Riziki.
Anaitwa
Ui, rafiki yake alikuwa anaitwa Riziki. Ai.
Riziki. Umenaswa, mganga amekutaja.
Nafanya biashara kutumia nyota yake.
Aha.
Alikuja dukani kwangu nikampa soda kanywa.
Okay.
Ananiambia maisha magumu, namwambia atafute mtaji apati. Wazazi wake wanamwahidi kila siku, hawampi. Tunawafunga. Ui, hawampi mtaji.
Haya,
Ui, naungua.
amekuja kwa Yesu. Mganga, hilo agano lako la ng'ombe alifui dafu kwa agano la damu ya Yesu.
Simfungue. Hapana. Simfungue, atapata kazi.
Eh? Nini?
Atapata kazi huyu.
Nakuuliza mganga.
Hapana, mganga yupo, naungua mganga natoka. Ui.
Mganga kaisha kimbia.
Ai,
Sasa wewe unafanya nini mshirikina?
Ai, hapana, naungua.
Eh?
Kiuno changu.
Aliyetega bomu kakimbia. Wewe unafanya nini na hilo bomu?
Natumia uchumi wake.
Nikulipue? Si ndio aliyekusetia kombola amekacha.
Anauza hadi sabuni apati hela zote nazichukua.
Nasema hiyo ni zilipendwa, ni historia.
Ui.
Sasa hivi umekamatwa.
Umenikamata.
Kwa hiyo achia hilo tumbo, achia hilo mikono.
Naondoka. Usiachie tumbo. Ui, hapana.
Ni zamanta adramalikoto zobromolindaranta rimokopokosakata.
Ai.
Jamani, mtu anaumbuka mtaani. Rapramata nakasi zopromokotenika nizamakata niko ondoromosata zebremeketinika.
Siumbuki na uchumi na hadi gari jamani, kwa ajili yake anatakiwa aendeshe gari, awe na nyumba. Ui, asaidie wazazi wake.
Waendelea kusema nomokotenika pokosakata, na mtoto atazaliwa.
Ai, hapana.
Kuhani lazima atokee Bwana, tunamhitaji mkubwa sana.
Hapana.
Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache.
Kiuno chake kinazaa watumishi.
Nani huyu? Nani huyu anazuia watumishi?
Ai.
Yes, yes, yes.
Hapana, sajili acha.
Moko poko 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 ta. Rimoko poko sakata niko moko poko sakata nika moko tono. Ramata naka posontono ziza samantono moko poko sakata. Ya makata. Njoo hapa tuzalishe mtu hapa.
Hapana.
Noko poko si kiroho tunazalisha. Shika hapo, shika hapo kwenye kizazi.
Atazaliwa huyu mtoto jamani, mimi sitaki.
Nakaposi.
Unachoma.
Operation imeshaanza. Nozo noza zemetenika ramakatatatatata tuko sieta sai noko sinami nimeshika hiyo hiyo.
Tumeshika nyonga.
Haya sasa tuone nikapoko nikopoko sakata, nasema toa huo mkono nakaposa ta.
Azaliwe bwana, mwache. Naungua.
Yes, yes, wanaachia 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 nisakapokotanaza romokopoko sakata romokopoko sakata nikapoko sakata ta no soto nomokopoko sakata ta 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 damu yake irudi moko sakatata.
Nakimbia. Kiuno siachii. Moto moto, moto, moto. Naondoka. Hapana.
Hapo mlipokuwa mnanyonyea, moto napita, moto napita.
Amna piti.
Kwanza naibadilisha sasa, ni damu ya Yesu hiyo.
Damu ya Yesu, damu ya
Nomokopoko sakata ta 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 nakapoko moko poko sakataniza moko sakata. Operation inaendelea jamani, niko pokosa mpaka sasa hivi. Hali ya mgonjwa ni nzuri kabisa. Nasamakapokotata nizamanta nomokopoko sakata romoko sakasa kiuno tayari kiko free makamotata nikapokota. Waliokuwa wamekamata kiuno wameondoka.
Kiuno, hatuondoki kiunoni.
Nikamoko sakata nikatakata nokopoko sakata nakatata. Malaika ongeza moto moko sakatata, ongeza moto eneo la kiuno moko sitinika zomokota nakamosakatatatata nokopoko sakatata.
Hapana. Naungua. Nimeumbuka mimi.
Malaika, hiyo drip ya moto ongeza nakamosaka. Yes, yes, yes.
Atazaliwa ukuhani wake.
Oh my, yes. Well, kuhani anakuja, romo usije ukatoka kimwili, tuna nomo sanda ramanto nomo kopoko sakata ribro moko sakata tata tayari romo nomo kuhani, tunakusubiri Nomokota rohoni, tumemaliza kazi.
Atapata.
Nomo sakata. Haya, sasa huku kwenye ganzi huku.
Ah, ah.
NMS sopoto nomokotata. Wewe chuma ulete.
Ah, ah.
Mwenzako anafanya kazi, wewe unakula.
Ah, ah.
Na masita tata na makota tata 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 tata.
Tumeshika uchumi wa mama yake.
Niko pokota neka. Leo ni dabo dabo. Ni ukoo unafunguliwa eti.
Anamwambiaga mama ombea, ombea biashara.
Nisa makopo. Nikapoko satani. Nikobokota naza. Zipe mokota.
Walifunga hadi duka.
Nisamanta tana makataka.
Wamefungua mashine.
Vinafunguka.
Mama yake anamwambia biashara ngumu, anamwambia ombea.
Vinafunguka sasa. Niko poko sakata. Nani kakwambia ngumu? Ni rahisi sana. Romo ndorobo sakata.
Tunaifungua.
Niko pokota hiyo. Na mimi naiona inafunguka. Nikapoko sakata, nikopoko sakata, nikapoko sakata.
Tunachukua kila kitu.
Rikapoko sakata na riziki. Goodbye. Robro moko poko sakata. Ta, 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 ta. Hivi kuna kuwaga na goodbye na bad bye. Huyu ni kumwambia bad bye. Nikamoso tono moko poko tena.
Naibika mimi.
Nikopoko sakatanisa ndaramando robosa. Remezeke nikamoko. Bad bye. Mokopo satanada. Romondo romoso tono moko sakatanisa. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hivi vidole visipate hiyo ganzi tena. Kuanzia leo akamiliki miliki zake. Maduka yaliyofungwa yakafunguliwa. Kazi aliyoitafuta kwa muda mrefu akaipate. Anataka kuwa mwalimu na akawe mwalimu mzuri atakayewafundisha watoto kumjua Mungu.
Atapata kazi.
Robokopoko sakatinika.
Atapangiwa sehemu nzuri.
Yes, zinakuja makapoko kabisa.
Atajifungua salama.
Ramantotonomokosi
Biashara ya mama yake itafunguliwa kabisa.
katika jina la Yesu. Niko mosanta tana makorobos
Uchumi wa mume wake utafanikiwa
aya na makapoko sokoto. Yes Lord.
kupitia yeye hapo.
Nikamoko sakatanisi rimo nimo sandaramato nomokosi yeke neke niko poko sakata.
Ana nguvu kubwa.
Ubarikiwe sana msikilizaji wa 97.3 Shalom FM, na karibu sana katika kipindi cha Kaa Uweponi, naye mishonari Asajile Masika, na mimi naitwa Zaki Simbaya. Leo ni Ijumaa njema kabisa ya tarehe 29 ya mwezi wa 4. Karibu sana msikilizaji. Mishonari, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa, Mungu ni mwema.
Amen. Karibu tufungulie kipindi.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa upendo wako ajabu. Asante kwa matendo makuu ambayo umekuwa unafanya katika maisha yetu. Nalibariki jina lako na kulitukuza. Amen.
Amen. Amen. Amenaswa zimekwisha kusikika mtumishi.
Hizo ndizo amenaso. Na kwa kweli mambo mengi yamekuwa yakieleweka. Yaani mtu unayesikia unajua tu kwamba ninajifunza nini kutokana na hii amenaso. Unaona? Kwa hiyo tumeona mambo mengi. Sasa vitu ambavyo naweza kuvigusa kwa haraka kidogo, vitu ambavyo vinatufundisha sana. Kuna huyu mama alikuwa ile ya kwanza alinisimulia kwamba alikuwa yuko dukani, akaja mtu akamsalimia. Alipomsalimia kwanza, kabla mtu hajaja, jicho la kulia lilikuwa linacheza sana. Anasema siku za zamani walifundishwa, yani walikuwa naambiwa kwamba ukiona jicho linacheza ujue kuna pesa inakuja. Kwa hiyo walikuwa wanafurahi sana. Lakini baada ya mafundisho ambayo nimekuwa ninafundisha, Juu ya mikono kuwasha na jicho kucheza. Akajua tu kwamba no, kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho.
Hakiko sawa.
Sasa alipocheza akaingia mtu. Alipoingia akamsalimia tu. Anasema alipomsalimia alikuwa anataka muamala kwenye M-Pesa. Ilikuwa kama 120,000. Anasema hakufuata zile process wanazotakiwa. Sikuna maswali niuliza, wewe nani, unaenda kwa nani? Yaani akajikuta amefanya chap chap, yani ni kama akili zilipumbaa kwa sekunde kadhaa. Hapo ila amemaliza, ghafla akakuta yule mtu ndio anaondoka. Sasa ndio anaanza kujiuliza, hivi jina lake ni nani? Hapo mbona nilisahau kuna nini? Kuja kuangalia pesa imeondoka. Ametoa pesa hajapewa.
Hajapewa pesa.
Yaani pesa imeondoka lakini hajapewa ile hela. Ndio akili
Kwa ametuma 120,000. Lakini akili ilikuwa haipo.
ilikuwa haipo. Sasa yani sikuwa mimi kabisa, nikaona tu tayari nimeshachukuliwa. Naangalia mtu hayupo. Sasa unajua nimeweka hii, nashukuru Mungu. Sio huyu peke yake. Yupo mwingine wiki iliyopita naye kaniambia ana duka kubwa sana la M-Pesa. Anasema leo nimepoteza kijinga sana. Anasema angekuwa ni mfanyakazi kweli ningemfukuza leo. Anasema nimejishangaa nimefanya transaction tayari hela yangu imeondoka. Yule alichukuliwa sijui 400,000 na tayari. Alafu nashtuka, mbona sikufanya hivi na hivi, na mtu ameshaondoka. Sasa wakati na waoje hawa wanasemaje? Hii nani inatokeaga mara nyingi. Kwa hiyo hata hii kuona kugundua kwamba nimepoteza ni neema. Yaani ilitakiwa afanye transaction zote na asijue nini kimefanyika.
Chochote.
Na alikuja baba mmoja mwingine naye akaniambia, mtumishi, mke wangu kila siku nampa milioni kadhaa kwenye M-Pesa, lakini tunapomaliza mahesabu ananiambia, na mimi nashangaa hasara imeingia, mtaji umekata. Ndio kitu kinaendelea katika biashara za wengi. Yote haya yanafanyika. Ndio maana natamani kila mtu ajiconnect na madhabahu ya Mungu aliye hai. Hao wanaokufanyia hivyo usifikiri kwa sababu uko smart sana kwenye akili. Shida ni nguvu wanaokuja nayo. Hawaji hivi hivi kienyeji. Kuna kijana mwingine alikuja analia hapa, alitokea kanisani. Anaenda na mtu akaliona bunda la hela mbele. Ameliona mwenzake akamwambia, hebu twende tugawane. Ukiona burungutu za nyekundu nyekundu, si wakaenda. Ile anagawana anasema, hebu nipe simu yako kidogo, kuna mtu nimpigie. Sasa si una hela hapa, unataka ukimpa simu anasema aende nayo, mimi nitaondoka na hela. Ile akageuka hivi hamuoni mtu. Kumwangalia yuko wapi mzee? Anarudi anakuta lile bunda sio hela tena, ni karatasi za maboksi. Aliniletea kabisa, mtumishi, si unaona haya maboksi zilikuwa ni hela.
Nyekundu nyekundu.
Kwa hiyo ninatoa tu kama tahadhari, kuna utapeli unaoendelea. Sije mkang'oana meno humo. Na wanakuja, haijalishi uko una digrii ngapi, wanakuchota unawaangalia kwa macho. Na hapa tulipokuwa tunaomba, wanachukua nyota, wanakupumbaza akili. Nikamwambia mliingilia wapi? Alipoongea tu ile sauti ilipogonga kwenye masikio tayari. Na nikauliza, huyu ameokoka, mliwezaje kumwingia?
Hofu.
Akasema jicho lilipokuwa linacheza alianza hofu.
Aliomba lakini akawa na hofu.
Katika hofu, unaona? Kwa kuna maombi hayasikiwi chochote. Ile maombi ya panic yale. Ni lazima hata kama unaomba utamke kwa mamlaka. Mwingine anasema, hey, ona jicho linacheza, kuna kitu gani kibaya kitatokea jamani? Katika jina la Yesu shindwa. Oh, yani upo katika hali ya panic, adui anakuweza. Kwa hiyo ni vizuri sana. Na jana nilitoa ushuhuda wa mwingine ameota usiku kabisa, duka lake wanapaki mzigo. Kufika kweli akakuta watu wa namna hiyo, lakini kwa sababu Mungu alimpa tahadhari mapema, ikabidi aifanyie kazi hapo hapo, hakutapeliwa ule mzigo. Wengi wanasema biashara ni ngumu, lakini kuna ulimwengu wa roho unafanya kazi isivyo kawaida.
Ndio maana nawapenda ndugu wateule mpendwao na Bwana, jitahidini kumtafuta Mungu. Mali ni Mungu. Ndio maana akasema haiwezekani kumtumikia Mungu na mali. Kuna Mungu anaitwa Mamon, ni kwa ajili ya pesa. Sasa wewe ambaye kwa Mungu wa kweli haupo, kwa Mungu wa giza haupo, yani utachotwa vibaya sana. Ndio maana unakuta watu wanasema hali ni ngumu, hali ni ngumu, lakini ingieni rohoni. Haya, tukakutana na nyoka anaungua. Hao watu walikuja usiku jana, wakaeleza story ambayo ilikuwa ni ndefu kidogo. Baada ya maombi wiki iliyopita walikuja tena, wakasema kuna hali ya uchumi imekata. Yaani anashangaa uchumi umekatika, lakini kuna mgeni alikuja kwa dharura ghafla, ampigia simu, ninakuja baba, niko njiani, lakini usimwambie mama, nataka ni surprise. Unaona, ni rafiki yao wa muda mrefu, ni mtoto wa ndugu yake, hawajaonana muda mrefu, si ni furaha, mgeni ametutembelea. Kumbe tulipoomba wiki ile iliyopita nyota ilirudi, na yule baba anasema aliona biashara imeshaini kweli, lakini alipokuja mgeni biashara ikakata, yakazorota.
Mambo yakazorota
Kumbe ametumwa for special purpose. Unajua adui akishindwa kiroho huwa anakuja physically, kimwili kabisa.
kimwili.
Akaja hapa kafanya, wamekaa naye kwa amani kabisa, lakini sasa ndio siku ya mwisho wanamuombea ikakata, akasikia shoti kwenye mkono wa kushoto. Ndio walipoanza kudiscuss na mke wake, akaona no, kuna kitu hakiko sawa. Basi ndio akaja tukaomba pamoja. Sasa wakati tunaomba ndio mama akahamishwa,
Akaanza kuona joka linaungua.
joka linaungua, anajiongelesha hapa, haelewi anachokiongea, lakini yeye anajiona yuko msituni, kuna joka jeusi.
Na walikuja wote na baba. Kwa baba kana connect dot.
Ya baba yeye ndio kwanza aliyepigwa shoti ni baba, alafu mama ndio anaeleza.
Anaeleza.
Nilipenda sana. Yaani tukamaliza tukajua conclusion, ugeni ule ulikuwa na kazi gani na nini kimefanyika. Basi kazi yetu ilikuwa sio tuanze kusumbuana ndugu kwamba kwa nini umenifanyia. Tunamaliza kesi za rohoni zinaishaga rohoni. Ukiingia mwilini utamalizwa. Kwa hiyo tunachoangalia ni kwamba Mungu wetu anaweza. Kwa hiyo haya mambo ya umenaswa yana siri kubwa sana. Yanamuumbua shetani na kumweka utendaji wake wazi. Mambo ambayo tulikuwa yanatusumbua kwenye maisha yetu. Sasa hivi tunakabiliana nayo kiroho, sio kuna kabili kwa jinsi ya mwili. Okay, tumekwenda amenaswa nyingine. Kuna hizi headphone nimenunua kwa watu wa kwenye mtandao. Watakumbuka jana kuna yule ambaye alinitupia shilingi 70,000. Sasa leo amekuja. Sasa kwa sababu nani rekodi yake haikukaa vizuri, tumeiweka pembeni kidogo. Lakini alielezea jinsi ambavyo headphone zina, yani kwa kununua kwake headphone kuna mconnect na hii madhabahu. Alisema yule wasema na siku yako anapoongea na kile cha kuvaa masikioni, anapokuwa anatamka ile sauti inapiga masikio ya huyu, anaanza kufunguliwa. Maana alikuwa kwenye madhabahu nyingine. Ndio maana Mungu akamuongoza kujiunganisha kupitia hiyo headphone. Ni kitu ambacho nimeshangaa sana. Mungu anamdirect mtu mpaka kitu cha kununua. Unaona? Kwa hiyo na tunamshukuru Mungu tumepata headphone, na ni kitu kilikuwa kinatuzuia katika kukamilisha ule mchakato wetu. Kwa hiyo Mungu akikugusa kufanya kitu chochote kwa ajili ya redio, kwa ajili ya huduma ya kanisa la hewani, kwa ajili ya kanisa la ardhini, kwa ajili ya mnara, fanya kwa moyo wote. Unapotoa sadaka, umfaidishi yule unayempelekea, ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Kuna kitu anafungua. Unajua amekujaje leo? Amepata neema ya kuwa na karama ya unabii. Unaona, ameanza kuongea jinsi ambavyo biashara yake nauza madera manini, jinsi ambavyo walikuwa wamekamata, anakopesha watu hela azirudi. Unajua kila siku huyo mama alikuwa ni mwaminifu sana. Kila siku anakuja na 1000, anasema hii ndio nani. Lakini kuanzia leo tu fungu la 10 alikuwa na kama 7,000. Unaona, anasema biashara yake imefunguka kupita kawaida, watu wameanza kurudisha.
Amen.
Alafu yule mwanamke ambaye alitoroka alimshikilia mume wake, vyote vinavyoendelea kule anavipata.
Mume wake.
Yaani kama mtu anamuelezea kwamba sasa hivi yule mwanamke madawa aliyokuwa anayatumia yamemgeuka, ameanza kutokwa na damu. Sasa mwanaume anashindwa kuishi naye, ni kwamba anawaza narudije nyumbani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mungu anafanya kwa jinsi ya ajabu. Kuna mambo mengi ambayo ninayaona mpaka nabaki kushangaa. Nilikwambia kila siku kwangu ni adventure. Mungu anawafungua watu kupita kawaida. Kitu nilichogundua, ili mtu afunguliwe, cha kwanza yeye mwenyewe azingatie moyoni mwake kwamba nataka kufunguliwa, sio nataka nikaone wanavyofanya. Utaona tu vinavyofanyika na vitakupita hivi hivi. Kuna binti mmoja alikuwa kila siku lazima kifafa kinampata, yaani ghafla mapovu yanaanza kutoka na sisi. Alikuja na mama yake wiki iliyopita, tukaomba naye. Tulipoomba akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mama amekuja kesho yake, anasema hakuna tatizo limetokea kutwa nzima na usiku. Akaamua aje kumshukuru Mungu. Tena na jana akaja akasema hali imeendelea vizuri. Unaona? Lakini anapokuja tunaomba naye kuna vitu vinaendelea kufunguka zaidi. Ndio maana napenda watu wanapoombewa au tunapoomba ugeuke kuwa mwanafunzi.
Amen.
Fuatilia mafundisho, itakusaidia kufunguliwa zaidi. Umeona mfano huyu mama wa mwisho hapa, yeye vifungo vilikuwa kibao kwenye mikono, kwenye kiuno, kwenye nini. Unajua alikuwa ametoka kuombewa na mtu mwingine, lakini yule mama akasema no, siondoki, nataka kuombewa tena. Tulipoendelea kuomba akasema tulikimbia kote tukawa tumebakia kwenye mikono na kiuno.
Mikono na kiuno.
Kwa hiyo mtu mmoja unaweza kuona analipuka anaanguka, tena analipuka anaanguka. Kwa hiyo wewe ambaye una vifungo, uwe na bidii ya kujiunganisha na madhabahu, uwe na bidii ya kufuatilia, utamuona Mungu kwa namna ya ajabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu na anatenda mambo makuu. Hizo tu zilikuwa ni baadhi ya shuhuda ambazo zinaonyesha jinsi Mungu anavyoendelea kutenda kazi katikati yetu.
Amen. Amen.
Kama kawaida yetu, siku ya Ijumaa nimeitenga maalum kwa ajili ya maswali. Wiki hii tumejifunza mambo mengi, lakini sikuruhusu maswali. Tulikuwa tunaenda moja kwa moja kwenye masomo. Na wale wanaofuatilia kitabu cha Ufunuo, nimesema kutoka katika Ufunuo 13 tunaruka moja kwa moja kwenye Ufunuo 17. Kutokana na utaratibu uliopo, inaonekana kwamba kitabu cha Ufunuo 13, Ufunuo 13 kina linki na Ufunuo 17.
Amen.
Kule tunamkuta mama wa makahaba ambaye ndio source wa nabii wa uongo. Hizi roho zinatenda kazi hata sasa.
Amen.
Manabii feki wanatumia nguvu hii ya mama wa makahaba.
Amen.
Basi nitataja namba za maswali alafu tuende kwenye kitabu cha Ufunuo alafu tutarudi kwenye maswali. Na msikilizaji wa Shalom FM, swali lolote kuhusiana na kitabu cha Ufunuo kwa wiki nzima yote ambayo tumeweza kujifunza ni kupitia 0768 57 46 32. Na kwa sasa tutaelekea kwenye kitabu cha Ufunuo alafu tutarudi kwa ajili ya maswali ambayo utakuwa umeyawasilisha hapa kwa mishonari. Na Ufunuo 17 kuanzia ule mstari wa kwanza anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Niendelee. Mstari wa pili, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo ya uasherati wake. Niendelee mpaka 5.
Hebu hapo kwanza anaposema akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa, kipindi hicho mapigo yale au vurugu, mateso yatakayokuwa yanaendelea, watakuwa wanaongozwa na malaika. Wako malaika ambao kila akifungua kitasa tayari
Pigo linaachiliwa.
pigo linaachiliwa, pigo linaachiliwa. Sasa wale huyu anayeongea malaika naitwa malaika wa hukumu, ambao wako kazini kwa ajili ya kutoa hukumu. Na anaposema wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati. Tunapozungumzia uasherati ni ibada. Unajua, katika ulimwengu wa roho unapoabudu miungu mingine ni sawasawa na uasherati. Connect watu kwa miungu mingine, ndio maana nasema wamezini naye. Inakuwa ni kama zinaa, kumwacha Mungu ukaabudu miungu mingine, kuchukua vitu ndio ukavifanyia ibada katika ulimwengu wa roho. Ndio maana tunamuita mama wa makahaba, ambaye ndio anadili na haya mambo. Endelea.
Mstari wa 3, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Niendelee.
Huyu ukiangalia huyo mnyama ndio tuliyemkuta kwenye Ufunuo 13:1. Sasa amempanda huyu, ina maana huyo
Mwanamke atakaa juu ya mifumo.
juu ya mifumo itapitia huko huko, na anachokifanya ni kuboresha kile kile ambacho mpinga Kristo amekifanya.
Okay.
Endelea.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa na dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa machukizo na machafu ya uasherati wake. Niendelee.
Tunaposema amevaa ile rangi ya bluu, yani kuonyesha kama ni mambo ya Mungu Mungu.
Zambarau
Kuna zambarau na nyekundu.
na nyekundu.
Sasa ni kama vitu vya kiungu na mambo ya pesa pesa, vyote vya namna hiyo ni ule mchanganyiko wa mambo yake. Yani hali ile ya kuangalia zaidi pesa, kuangalia vitu,
Vitu alivyo navyo atakuwa navyo.
vitu alivyo navyo. Ndio maana tunapomtumikia Mungu usiangalie pesa, usiangalie watu kwa sababu ya thamani ya vitu alivyo navyo. Tunaangalia utu wa mtu, kwamba Mungu amemkomboa, anahitaji uponyaji, anahitaji hiki, lakini vinapokuwa vimechanganywa changanywa ya vinakuwa ni vya yule kahaba.
Amen. Okay.
Mtu anapokuambia ili ufunguliwe lazima ulete kiasi kadhaa, ili sijui tufanye nini, lazima hiki, ili mtu aonekane amefanikiwa Lazima uwe na hiki, lazima uwe. Yani mafanikio yanaonekana kutokana na vile mtu alivyo navyo, lakini kumbe mafanikio yetu ni namna gani? Ufalme wa Mungu unatukuzwa katika huduma ulionayo, sio jina lako linatukuzwa namna gani, ni namna gani watu wanamuona Mungu katika kile unachokifanya.
Amen. Amen. Mstari wa 5. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Sawa sawa, hayo ndio majina ambayo huyo anakuwa nayo. Babeli, si umekumbuka tumetoka nayo wapi? Kule Babylon.
Babylon.
Yeah. Sasa ile mifumo ya utawala wa kimataifa ndio ambayo ameibeba
Ndio maana ni Babeli Mkuu.
Babeli mkuu. Anasema huu utawala wa Babylon ulikuwa yani ni wa luxury, starehe na miungu mingi sana ambayo ilikuwa ikifanya kazi pale. Sasa yeye ndio ameibeba hivyo. Yeah.
Mstari wa 6. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Ni kwamba sasa kazi yake ndio inadhoofisha kanisa, wanakunywa damu. Ndio maana ukisikia hii mijitu inaposema, nasema tunataka damu, tunataka damu, tunataka damu. Sasa sielewi kwa sababu sijui hawana damu na nyama, ndio maana wanataka damu. Kwa hiyo unakuta vinadhoofisha sana watu. Huduma hizi ambazo zinaendelea kufanya unabii feki na nini, kwenye damu ndio kwenye uhai, ndio nafsi yenyewe inapokamatwa inachukuliwa kwa namna hiyo. Kwa damu ya Yesu ni ya muhimu sana katika nyakati tulizo nazo, ili kushindana na huyu kahaba ambaye anadhoofisha. Haya tunayoyaona humu yanaelezewa wakati ule wa ziki kuu, lakini kwa sasa vinafanya kazi bado, na vinafanya kazi kwa siri, kwa kuwatumia manabii wa uongo. Wote wanapata mafundisho, wanapata elimu yao kutoka kwa mama wa makahaba. Huyo ndio mama wa wachawi. Ukisoma ile Biblia sema, anasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Si kwamba wanawake ndio wanaroga sana. Ni huyu mama wa makahaba.
Ndio tusimwache aishi.
Ehe, yani usiache utendaji kazi wake uwepo katika eneo lako. Mambo ya kichawi yasitende kazi eneo lako.
Okay.
Sio nang'ang'ana na mwanamke mmoja ambaye unaona ni kama anakuroga ndio umekomaa naye.
Kumbe ng'ang'ana.
Vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya pepo wabaya, wakuu wa giza.
Amen.
Sasa kuna huyu mkuu anaitwa mama wa makahaba. Neno linatuambia kwamba usimwache aishi kwenye anga lako, usimwache awe na nguvu kwenye eneo lako. Ndio huyu mama wa makahaba, Babeli mkuu, machukizo ya nchi.
Fukuzia nje. Amen.
Wafalme wamezini naye, yani wamejiconnect kuabudu miungu, ile kutoa makafara, watu wakubwa wakubwa, ile wanapotoa makafara kwenye ulimwengu wa roho wanazini naye, wanamfanyia ibada. Kwa hiyo unakuta ndio uchafu unaingia kwenye nchi, uchafu unaingia. Kwa hiyo unapoomba ukisema nampiga yule mama wa makahaba,
Unapiga hivyo vitendo sasa, huo uchawi.
yeah. Sasa sio unasema napiga uchawi huku ukimkumbuka mama fulani, ukimkumbuka fulani. Nenda kwenye source. Hebu angalia hii amenaswa iliyopita, tulikuwa tungeanza kumlenga yule kaka aliyechukua nyota yake ambaye anakuja, tunamfunga, tunamponda, hufanyi chochote.
Au mtoto ambaye alikuja. Ume lose connection.
Tulipoingia kwenye ulimwengu wa roho, yeye akaona sasa joka yule ambaye ndio alikuwa anapelekewa ndio chanzo, anaungua, lile joka linaungua.
Ndo source, ndo chanzo.
Sasa huyu wa damu na nyama ndio amekasirika, anasema nitawafuatilia. Ndio maana unakuta mwingine anaanza mnachukiana tu bure,
Unajiuliza mbona ananichukia?
Mbona ananichukia?
Umetwanga kule.
Umetwanga miungu yake. Na hiyo ndio vita nzuri.
Amen.
Sasa ukiona amekuja kimwili physically hapa, anaanza kukuchukia, anakosa hata la kukwambia.
Hana la kusema kwa sababu hayaongeleki.
Si ulimsikia huyo? Ulimsikia huyo anasema nitamtafuta, tutapambana.
Maana hata simuoni.
Kwa nini wamechukua nani yangu? Ndio anaanza kupeleleza, huyu nguvu zake zinatoka wapi?
Wakawa wanashangaa kwa sababu ni mwanga tu, hawaoni ni nani.
Ni nani hawamuoni?
Wakawa wanataka kujua ni nani huyu aliyekuja.
Hii nataka kuwafundisha Wakristo kwamba tuna nguvu kubwa sana katika ulimwengu wa roho.
Tukihit the target.
Tukilenga chanzo cha tatizo.
Amen.
Unaona?
Achana na waliotumiwa.
Hao walio tu.
Au ni ma messenger tu.
Basi tu mtu ameenda na njaa zake kule, mganga nifanyizie vitu, mi biashara yangu kichanganyike. Haya, leta jina la ndugu yako wa kwanza, mko wangapi nyumbani kwenu, sijui nini, hebu kalete nguo yake. Yaani yeye anafanya akiwa amefungwa uso, yaani haambiwi kila kitu.
Yeye amekubali kuwa mfereji wa kupitisha uchafu wa mganga na shetani.
Haambiwi kila kitu, lakini shetani ndio anajua details zake.
Na sisi Mungu anatufunulia.
Ya.
Twende kwa staili hiyo, tupige huyu ambaye ameleta huo uovu.
Kwa hiyo usipambane na vitu kimwili hata siku moja.
Amen.
Hata kikikukera kiasi gani, ingia rohoni.
Amen.
Rohoni ndio utayakuta haya majoka, haya mamama makahaba, haya yametulia kule, yanapiga plani zake.
Yamekaa yametulia pale.
Hawa wanatumika tu. Tunakuta mtu kainuka siku hiyo na jazba, amekutukana kweli, au amekusemea neno gumu mpaka unajiuliza ameanza wapi? Kaa tulia, mwambie Mungu, hivi chanzo nimevamiwa.
Alafu tunachojifunza hapo mtumishi ni kwamba hawa wanakuwa ni wadogo wadogo tu. Yaani Mungu alivyoweka ndani yetu ni kwamba sisi tukiamua tukastiki na tatizo, tunalipasua tatizo linaondoka.
Ya. Wengi wanaliangalia tukio, hawaangalii chanzo cha tukio.
Ambacho usipoking'oa chanzo tatizo litaendelea kuwepo.
Ya. Na haya matukio shetani anaweka kistaili nzuri ili ya kupanikia, ya kuchanganya akili, ya kukosesha amani, ya kuletea uchungu.
Ya kuvuruge,
Uchungu, hofu, kukosa amani ni milango ya shetani kuingia kirahisi.
anakupoteza direction.
Anakupoteza direction.
Mstari wa 7. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuae, mwenye vile vichwa 7 na zile pembe 10.
Sasa Mungu anatufunulia siri,
Ya huyu mwanamke?
badala ya kushangaa vitu anavyovifanya, lakini kuna siri.
Kuna siri.
Endelea.
Mstari wa 8. Yule mnyama uliyemwona alikuwako naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakaao juu ya nchi, wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako. 500.
Umefika ngapi? 12.
Mstari wa 8.
8. Hebu endelea mbele kidogo.
Niende mpaka wa 12. Mstari wa 9. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa 7 ni milima 7 anayokalia mwanamke huyo. 10 navyo ni wafalme 7. Watano wamekwisha kuanguka na mmoja yupo, na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. 11. Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa 8, naye ni mmoja wa wale 7, naye aenenda kwenye uharibifu. 12. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Basi. Unajua wakiongea lugha zake we uelewi.
Uelewi. Yaani unachanganyika changanyika.
Unapoona muunganiko sijui wa nchi za Ulaya, ufalme umekuja, hiki kimepotea. Hapa ni Vita vilivyokuwepo baada ya Roman Empire kuanguka, kulikuwa na watu wengine wanapambana ili kurudisha ufalme, yani mamlaka ya Kirumi.
Mm. Mm. Mm.
Ya walikuwepo wakina Pompeo, sijui wakina nani. Kuna historia kubwa sana hapa iliyotokea, waking'ang'ana warudi madarakani, lakini haikutokea. Lakini tunapozungumza habari za hizi pembe 10 zinatafuta namna ya kuungana, sijui huyu mfalme yule anakwenda hivi, ni huu mmoja ambao unaundwa ili sasa mpinga Kristo apate nguvu ya kutawala.
Mm.
Kwa hiyo ukisikia vitu mabadiliko mengi juu ya mifumo ya dunia, yote hayo yanamwandaa mpinga Kristo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kuna mabadiliko mbalimbali yanayoendelea. Unaposikia mnyama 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 is a beast system, ni mfumo wa kishetani, ni mfumo unaoandaliwa kwa ajili ya kumbana mwanadamu.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu kanisa lipo, inaonekana ni mifumo tu wanatoa solution.
Mm.
Mfano sasa hivi Russia na Ukraine wanapigana, lazima Umoja wa Mataifa si unamkemea nani?
Mm.
Russia.
Russia.
Lazima kuna mfumo utaundwa jamani, ili haya matatizo kama haya yasitokee.
Tufanye hivi.
Tufanyeje?
Mm.
Ukionga vita kuu ya tatu ilisababisha mifumo United Nation kutokea, nini na hiki, sijui Umoja wa Ulaya, sijui hiki na kile. Vyote hivyo vinatengenezwa kwa ajili ya kuandaa mfumo ambao unakuja. Kwa hiyo unaposikia mnyama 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 akainuka, huyu akaondoka, huyu akafanya hivi, ni mabadiliko mbalimbali
Ambayo yatakuwa yanaendelea kutokea.
ambayo yataendelea kutokea kuanzia sasa. Yalitokea mengine na mengine yataendelea kutokea.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio picha ambayo nataka uijue. Lakini nikitaka kuambia nchi ya Ulaya mwaka fulani ilifanya hivi, huyu akainuka, sijui Hitler akafanya hivi, huyu akamshika hivi, tunaingia kwenye historia hapo mpaka tunapoteza ramani ya Biblia.
Mm.
Tunachokwambia hapa ni mabadiliko ya viongozi wa nchi, ni mabadiliko ya mifumo ya umoja.
Mifumo.
Na nikakwambia hata sasa hivi unaposikia wanapatana na Waarabu, wanapatana na Israeli, sijui mapatano mbalimbali, yote hayo yanaonyesha namna ambavyo maandalizi ya mpinga Kristo yanaendelea.
Mm. Yanaendelea.
Na ndio maana Biblia inasema myaonapo mambo hayo changamkeni, inueni vichwa vyenu juu.
Mm.
Ningependa maswali kidogo ili nijue watu wanaelewaje.
Tumesoma mpaka mstari wa 12 Ufunuo 17.
Yeah.
Kwa nafikiri Jumatatu tutaanzia hapo 13.
Yeah.
Nikigeukia maswali ni mengi kweli kweli.
Tuende nayo kwa haraka kidogo.
Okay. Basi nitaanza kwenye maswali. Anasema shalom shalom mtumishi. Okay, sawa, ubarikiwe. Anasema shalom mtumishi, mbarikiwe. Shalom, mmetufundisha kumpiga farasi na mpanda farasi, tutawapiga mpaka wakiri Yesu ni Bwana. Kazi yenu ni njema, mbarikiwe mno, ubarikiwe. Okay, huyu anauliza nje ya kitabu cha Ufunuo.
Uliza tu leo maswali yote.
Anasema shalom mtumishi, naomba unisaidie kuelewa kitabu cha Nehemia 9:17 na 18.
Shalom.
Nehemia, tunaenda hapo kwenye kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 17 mpaka 18, ambapo inasema ila wakakataa kutii, wala hawakuyakumbuka maajabu yako ulioyafanya kati yao, lakini wakafanya shingo zao kuwa ngumu, na katika kuasi kwao wakaweka jemadari, ili wairudie hali ya utumwa. Lakini wewe u Mungu uliye tayari kusamehe, mwenye neema, mwenye huruma nyingi, si mwepesi wa hasira, hu mwingi wa rehema, basi hukuwaacha. Mstari wa 18, naam, hata walipojifanyia ndama ya kusubu na kusema, huyu ndiye Mungu wako aliyekupandisha kutoka Misri, tena walipokuwa wamefanya machukizo makuu. Nehemia sura ya 9 mstari wa 17 na 18.
Okay. Hii ni Nehemia anaelezea wakati wanatubu kwa ajili ya michanganyo ambayo ilikuwepo.
Mm. Mm.
Sasa anaelezea kitu kilichotokea wakati wana wa Israeli wanatoka Misri kwenda Kanaani.
Mhm.
Kuna kipindi Musa alikuwa yuko mlimani kwa siku 40. Sasa alipokuwa anaendelea kule juu, huku chini wakasema huyu jamaa ameshakufa, ngoja tujitafutie Mungu, ehe, turudi zetu Misri, huyu tumeshampoteza.
Tujipambanie.
Unaona, hii inatokea wakati ambapo mtu ameona mambo hayaendi. Unaona, ni kama kwa Mungu nilikuja kulosti tu, hebu niangalie zile njia tulizokuwa tunazifanyia huko Misri.
Mm.
No, ndio kitu ambacho Nehemia anakielezea hapo.
Amen. Mwingine anasema shalom.
Shalom.
Marko 12:10 inasema hivi: hata andiko hili hamjalisoma, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Maana yake Yesu ndio jiwe.
Mm.
Unaona, walilikataa waashi wajenzi.
Mm. Mm.
Yaani Yesu alipokuwa kuja nani kwa Wayahudi walimkataa, lakini hawakujua kwamba ndio jiwe kuu la pembeni, ndio msingi wenyewe wa hekalu la Mungu.
Mm.
Lakini kwenye historia inasemekana lilikuwepo jiwe fulani, walikuwa wanajenga eneo fulani, lilikuwepo jiwe, yani kila mahali likawa kama halifiti vile, likatupwa huko pembeni, lakini baadaye likaja kuonekana ni la muhimu sana. Kwa hiyo kukawa na kamsemo wako, jiwe alilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Amen. Anasema shalom watumishi wa Mungu, nimeota mgeni amekuja akawa anaondoka, akaniomba nauli 500, nikaona nyumbani ni mbali, nikapitia duka la jirani nikamwomba 500 nikampa huyo mgeni. Mtumishi, ina maana gani?
Ya hapo mpaka limekuja kwenye ulimwengu wa roho, kuna agano limefanyika, kuna kitu umekifanya wewe umekiona ni cha kawaida tu, lakini ndani yake kuna ujumbe.
Mm. Mm.
Si umesikia ile 2000 tuliyoisikia kwenye Amenaso?
Amen. Mm.
Yeah. Yeye alimpa 2000 akanunue chai, ana huruma sana, kumbe amejiingiza kwenye agano.
Chai. Huyu anasema shalom, nauliza Mathayo 20:23, Mungu anawajua walio wake ina maana gani?
Sure.
Ngoja nisome hiyo Mathayo 20:23. Akawaambia, hakika mtakinywa kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri ya kuwapa, bali watapewa waliowekwa tayari na Baba yangu.
Hapa nani ni kuonyesha kwamba kila mtu uliyeko hapa duniani Mungu ameshakupangia uwe nani na uwe wapi.
Mm. Mm.
Yale mambo ya kung'ang'aniana vyeo ndani ya makanisa au mahali pa kazi au mtu ana huduma fulani na wewe unang'ang'ana kwamba niipate ile nafasi.
Mm. Mm.
Hiyo wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaomba kwamba si walijua Yesu ndio anaenda kutukuzwa. Walifikiri ule utukufu ni kwa staili wanayoijua wao, kwamba sasa ndio Herode na Kaisari wote wanapigwa chini, hapo Yesu atakuwa mfalme.
Mm.
Na mama mmoja akasema, ninaomba mwanangu akawe upande wako yani kwenye ile madaraka niweke na mwanangu.
Mm.
Yesu akasema, we hujui unachokiomba ndugu yangu. Kumbe kutukuzwa kwa Yesu ni msalabani.
Amen.
Unaona, sasa ni kama alikuwa anaomba kwamba utakapo unasulubiwa mwanangu agongwe kwa pembeni pa.
Amen.
Kwa kuna nafasi watu wanazing'ang'ania, hawajui nini kitatokea.
Nini kitatokea huko mbele?
Kwa hiyo rizika na kile Mungu anachokupa, na hakikisha maono unayoyafanyia kazi ni Mungu amekupa.
Na amen. Ni yale ya kimbingu.
Na achana na maombi ya tamaa.
Mm.
Utaomba hata visivyoombeka.
Amen. Anasema shalom mtumishi, naomba mnifafanulie ndoto.
Shalom.
Nilizaaga nikiwa shuleni, niliyezaa naye hakuweza kumtunza mwanaye. Leo nimemuota ananivisha pete na nikaikataa na kulia kwa uchungu sana. Ina maana gani? Ndio.
Huko kuzaa katika ulimwengu wa roho kuna agano lilifanyika.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima ulishughulikie.
Mm-hmm.
Kuna vitu tuliwahi vifanya siku za nyuma, unaweza kusema yalipita, lakini ndio yanayokutesa mpaka leo.
Amen. Shalom.
Shalom.
Niliota nimekuja kuonana na mchungaji, nikaonana naye hapo kwenu, lakini kabla sijaongea naye Kanipotea na sikumwona. Anauliza maana yake.
Unasukumwa kumtafuta. Mnaona labda kuna jambo lako tayari unapewa direction umuone na uhakikishe unampata asipotee.
Amen. Shalom, shalom, samahani, naomba kuuliza ni siku gani mtumishi anakuwa anatoa huduma kwa mtu mmoja mmoja?
Mpaka watu waishi.
Shalom mtumishi, swali langu, je, ni dhambi kumpenda mchumba wa zamani niliyeachana naye? Maana nimeolewa lakini bado nampenda. Je, nifanyeje?
Hizo ni tamaa, sio mapenzi haya.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pendo, nipo daraja 2. Samahani mtumishi, mimi ni mjamzito na nikilala usiku huwa nahangaika sana. Ni mjamzito akilala anahangaika sana usiku.
Nahitaji maombi.
Shalom, mimi nampongeza mtumishi sana maana anatufundisha kwa kituo na inavutia kusikiliza na anayesikia anaelewa vizuri. Toka mmeanza kukusikiliza nimebadilika sana kiroho. Mungu akutunze.
Amen. Utukufu kwa Bwana.
Shalom, naitwa Steven, naomba urudie tena kufafanua Ufunuo 4:1-4. Ni sura nzima lakini hasa hiyo mistari kwa sababu ya muda.
Okay.
Ufunuo 4:1-4.
Nafikiri kitabu cha Ufunuo tutakuja kukirudia kwa summary. Sasa hivi najaribu tunaenda taratibu, lakini kwa sababu ya maombi ya watu wengi nitakuja kukirudia kwa summary nzuri zaidi, tuende kimpangilio.
Na naona time yetu imeenda hapa mtumishi.
Yeah. Basi nitaenda kuomba.
Kabla hujaomba nitaje namba za kanisa la hewani. Namba ya Asajile Masika mishonari ni 0743 60 58 79. Namba ya maombi na maombezi ni 0765 37 54 32. Namba ya sadaka kanisa la hewani ni 0748 000 171. Karibu mishonari.
Amen. Mungu ni mwema. Naona wengine wanaulizia weekend revival vipi? Wiki iliyopita na hii tumetulia kidogo kwa ajili ya kufanya service vyombo na kuweka mambo vizuri, lakini weekend revival zinakuja kwa kasi ya hatari.
Amen.
Tunataka kwenda kila mahali. Alafu habari njema nilizonazo ni kwamba tulipoenda magereza, yule mfungwa aliyetupokea ametolewa kwa msamaha wa rais.
Hallelujah.
Na nafikiri tukifanya weka mipango vizuri, Jumatatu tutakuwa naye hapa redioni.
Hallelujah.
Nimeona anasema nyinyi ndio mlikuja kunitoa. Maana kifungo chake kilikuwa kinaendelea. Lakini anasema nyinyi mlikuja kunitoa. Kwa hiyo ni ushuhuda wa baraka sana kwamba kazi tunayoifanya si bure, Mungu anatenda.
Amen. Amen. Amen.
Baba Mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamesikia jinsi unavyojifunua kwao na kuwaonyesha hila za adui na kuwaonyesha jinsi ambavyo umekaribia kurudi na kuwaonyesha namna ya kukaa katika ulimwengu huu. Katika jina lako Yesu Kristo, ninaomba endelea kumfunulia kila mmoja ili siku utakapokuja awe tayari. Katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen, amen. Mishonari, Mungu akubariki. Na msikilizaji wa Shalom FM, tumefikia tamati ya kipindi cha Kaa Uweponi. Ni mpaka Jumatatu tena, na umesikiliza kwa habari ya Weekend Revival. Mimi naitwa Zaki Simbaya, ubarikiwe mno. Kaa Uweponi ni mpaka Jumatatu tena. Jumamosi na Jumapili, Familia Bora saa 2 mpaka saa 3. Barikiwe sana, endelea kuifuatilia Shalom Radio.